Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa hati ya kukamatwa kwa wabunge wanne wa Chadema na kufikishwa mahakamani hapo kwa kukiuka masharti ya dhamana. Pia mahakama imetoa hati ya wito summons kwa wadhamini ili wafike mahakamani hapo na kujieleza ni kwa nini hawakuwapeleka washtakiwa mahakamani kama masharti ya dhamana yanavyowataka. Wabunge hao ambao ni washtakiwa katika kesi ya uchochezi namba 112 ya mwaka 2018 ambao ni Esther Bulaya mbunge wa Bunda mjini, John Heche mbunge wa Tarime vijijini, Peter Msigwa mbunge wa Iringa mjini na Halima Mdee mbunge wa Kawe. Amri hiyo imetolewa jana na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya washtakiwa hao kutofika mahakamani wakati kesi yao ilipoitishwa kwa ajili ya kusikilizwa bila wao kuwepo na kutokuwepo kwa taarifa zozote kutoka kwao wala wadhamini wao. Mapema kesi hiyo ilikuwa kwa ajili ya upande wa mashtaka kumhoji mshtakiwa Mbowe baada ya kumaliza kutoa ushahidi wake wa upande wa utetezi, lakini wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi alidai washtakiwa wengine hawapo mahakamani, hivyo anaomba mahakama kutoa hati ya washtakiwa hao kukamatwa. Kabla ya kutoa amri hizo, Hakimu Simba amesema Novemba 15 mwaka huu kesi ilipangwa kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa jana saa 3 asubuhi. Ndio sababu washtakiwa wengine waliwahi, lakini hadi saa 4 na dakika 5 kesi ilipoingia mahakamani washtakiwa hao hawakuwepo na hakuna sababu za msingi. Baada ya Hakimu Simba kueleza hayo, wakili wa utetezi Faraja Mangula kwa niaba ya wakili Profesa Abdalla Safari, Peter Kibatala na Jeremia Mtobesya aliambia mahakama kuwa na taarifa za Bulaya. Hata hivyo, kabla hajaanza kueleza, Hakimu Simba alimweleza kuwa anayepaswa kuzungumza juu ya hilo ni wadhamini wa washtakiwa hao, sio wakili. Wakili Nchimbi ameiomba mahakama itoe hati ya kuwakamata washtakiwa hao na wito wa wadhamini wao ili wajieleze ni kwa nini hawakuwapeleka washtakiwa mahakamani kama masharti ya dhamana yanavyotaka. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 19, 20 na 21 mwaka huu 2019. Washtakiwa waliofika mahakamani hapo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Katika kesi hiyo, Mbowe na wenzake wanaokabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.